Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na WCB Wasafi pamoja na Zuchu. WCB Wasafi, familia kwake Simba Masimba pamoja na Zuchu. Watu bwana, Zuchu, familia sasa hivi ya Diamond Platnumz ikimwona Zuchu wanamsifia kweli kweli. Wanasema bwana Diamond Platnumz waga si yani hakosiagi kwenye swala zima la kuchagua. Ilikuwa ni matter of time tu. Ilikuwa ni swala la muda tu. Sababu sasa hivi familia yote wamekuwa na kauli moja kuhusiana na Zuchu kwamba bwana Zuchu ni mzuri. Zuchu ni mrembo. Naona bwana, sio kama zamani ambavyo ilikuwa Zuchu akipostiwa, bwana huyu atasema hivi, huyu atasema vile, huyu atasema hiki, huyu atasema vile, bwana mara mbaya, mara sijui ni nini. Lakini sasa hivi kauli ni moja kwa wote, kauli ni moja kama jeshini. Kwamba bwana Zuchu ni mzuri kweli kweli. Mwanzo alikuwa hamuelewi Simba la Masimba, lakini Diamond Platnumz alikuwa anajua nini ambacho anakifanya. Kwa wale ambao walikuwa wanasema eti Zuchu ni mbaya, nadhani sasa hivi wote wamekaa kwenye mstari ulionyoka kwamba bwana Zuchu ni mzuri. Naona bwana. So hapa amepostiwa Zuchu katika muonekano fulani hivi mzuri. Huyu akaja akasema pretty pretty, anasema you really have a very beautiful body. I love you Zuchu so so much. Huyu akaja akasema Zuchu wewe ni mzuri bwana, lakini pia una ngozi nzuri mrembo wetu. Yaani mimi nakupenda mpaka nakupenda tena. Huyu akaja akasema kwamba nakupenda sana wewe dada. Huyu akaja akasema I love this girl. Huyu akaja akasema jishikilie wewe, kaka zako tunaona upuuzi wako. Huyu akaja akasema kwamba I wish ni mtagi Diamond Platnumz aje aone mali yake ambavyo imekuwa nzuri kwa sasa. Hakuna haja ya kuja kuona. Hakuna haja ya kuja kumuona. Labda yeye Diamond Platnumz ndo akutagi wewe ili uje uone mali yake ilivyo nzuri kwa sasa. Kwa sababu yeye Diamond Platnumz kila siku yuko na mtoto wake. Diamond Platnumz kila siku yuko na mrembo wake. Sasa una haja gani ya kumtagi ili kuja kumuona Zuchu? Wakati yeye kila siku yuko naye. Ila wewe kumuona mpaka Zuchu apige picha posti kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hivyo Diamond Platnumz hana shida ya wewe kumtagi. Kwa sababu yeye tayari anamjua. Unaweza kuona hapo watu ambao wanamsifia Zuchu. Zuchu ni mzuri, Zuchu ni mrembo, Zuchu sijui nini. Huyu akaja akasema kwamba mbona kama umenenepa sana Zuchu. Mbona kama umenenepa sana Zuchu. Wanawake wanasema kwamba kwenye kikao chao cha mwisho makubaliano ambayo walikubaliana ni kwamba ukipendwa hakuna kuongea ongea sana, nenepa. Watu tutajua kama unapendwa. Hakuna kuongea, hakuna kujitambulisha sana. Oh bwana mimi napendwa sijui. No, wewe nenepa tu. Kisha nenepa, basi watajua kwamba kweli huyo mtu anapendwa. Unaona bwana, so nenepa. Huyu akaja akasema unyama sana. You are so cute Zuchu. Wow. Akaja akasema kwamba Zuchu mimi nakupenda sana. Abati abati. Ana maana gani huyo? Akaja akasema kwamba nimechoka kuishi mimi, bora ninywe sumu au nijinyonge nife. Huyu ni mchekeshaji huyu. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema Zuchu mimi ninakupenda bure. Kwanza una roho nzuri sana. Naona unavopambania haki ya yule dada. Anasema kwamba kiukweli kuanzia hapo mimi ndipo nilipoenda kusubscribe YouTube yako na kuanza kufuatilia nyimbo zako kila sehemu na kuview kila sehemu. Mimi ndio maana nakupendaga sana Zuchu. Una sura ya upole, ya mahaba, haiba ya kike na huruma. Mungu akuweke binti wa Mungu. Naona bwana. So huyu hapa anasema yeye alimpenda Zuchu baada ya kuona Zuchu anapambana kupatikana kwa haki ya yule mdada aliyefanyiwa vitendo vya kikatili, kulawitiwa na kubakwa na wale jamaa watano. Kwa hivyo huyu hapa anasema kuanzia pale ndo akaenda kuangalia kusubscribe kwenye YouTube ya Zuchu na kuanza kufuatilia na kuviona kila kitu nyimbo za Zuchu. Yakaja sasa pia kwamba anasema kwamba Zuchu ni katoto kazuri bwana, and she is independent, kwamba anajitegemea mwenyewe, lakini ana mtu bwana, ana mtu wake nyuma ya, lakini pia na record label ambayo inamsaidia katika kazi zake za muziki, kwa hayuko independent. Akaja akasema pia kwamba natoa noksi mikosi, laana za ukoo, kukataliwa kwa kila kitu, kudharauliwa, kutendwa nyumbani, ofisini, hata ukipata pesa hazikai, zitaisha bila matumizi ya maana, kuchukiwa bila kosa, kuonekana mtu mbaya bila sababu, tumia muosho ili kurudisha nuru yako. Watu wanaroga wengine, kwamba watu wanaroga, wengine wanahusida tangu wakiwa wadogo. Familia zina mambo mengi mno na mazito, mengine hata mama zetu hawajui. Hebu jisaidie sasa, jinyanyue hapo ulipo, usilie, usikate tamaa, wewe piga tu simu tukusaidie. Wengi wanasaidika na shuhuda zinatolewa. Okay, sawa. Of course watu wanaroga. Watu wanaroga, unaweza kukuta mtu anakataliwa tu. Watu wanasema eti Lavalava kalogwa. Lavalava anaimba na nini lakini mbona hangai? Wasanii wengine wanakuja wanapita, yeye yuko pale pale amestuck. Tunasema wana watu wanaroga kweli kweli bwana, watu wanaroga. Naona bwana. Hapa anasema yeye anasaidia kuondoa, anasaidia sasa kuondoa hayo mamikosi haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba nakupenda sana Zuchu. Huyu akaja akasema utamu, I love you Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba your natural beauty is hot. You are so adorable sweet. Mshununu wa aira wangu. Huyu akaja akasema pia kwamba e bwana mtoto Mungu kakuumba na umeumbika ise. E bwana mtoto Mungu kakuumba na umeumbika ise. Huyu akaja akasema kwamba tushazoea penzi lako, yani ni nyakunyaku. Anasema kwamba tushazoea penzi lako, yani ni vya kupaniki tu. Okay. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.